Ya Abdulkadir bin Abu bin Ahmad Bwanafae, zawajtuka wa ankahtuka Zakia bint Athman bin Yusuf bin Ali al-Bashiri biridhaha wa idhni waliyiha bilmahri almuttafaqi alayh.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Lingine tumemsikia ndugu yetu Al-Akh Yusuf Abdi kwa kutupa kichache kilichokuwa kingi toka kutuonesha heshima kwa ulama, Mungu atujalie, na kwa walimu, Mungu atujalie namna itakikanayo. Mola akufanye mkweli kama ina lako la Yusuf, iwe ni Yusuf ayuha Siddiq insha Allah taala.
Ni vizuri na inapendeza unapopewa nafasi ya kuzungumza mbele ya mashekhe zako kutambua uwepo wao, bal hata kuomba ruhusa pia. Tumeona kutoka tulipokuwa ni wadogo, hata mafundi wa kawaida, sarimala, mafundi wa majahazi, fundi akimwona fundi mwenzake amwambia sumila, na ni mafundi labda uko kwenye level moja. Je, mwanafunzi kwa mashekhe wake eti nsimame hapa bila kulisema hili au kulifanya hili, kwa kweli itakuwa nimetoka kwenye nidhamu. Kuna alim wa Sharq Afrika Sheikh Ahmad Ahmad al-Badawi, Mungu amhifadhi, yuko hapa. Kuna mudiri wangu, shekhe wangu mlezi Ustadh Muhammad Umar Abdullah, na mashekhe wengine wengi na maustadhi. Hata kama hatuzungumzi, waniangalie tu, wanipe ruhusa mimi nizungumze. Nina imani. Tayib, jazakumullah khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, kwanza kabisa tunaregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika kwenye kuitikia mwito kama huu, ambapo ni moja katika mambo ya haki Waislamu kutendeana. Vile vile kwenye kukusanyika kwa mkusanyiko huu ili kuhudhuria sunna miongoni mwa sunna aliyosisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii, wazee wangu, baba zangu, mashekhe wangu, walimu wetu, ulama na duat, kuwakaribisha kwa niaba ya pande mbili, upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi, kuwakaribisha katika hafla hii tunayoitarajia, ambayo tulikuwa tukiingojea na leo tutarajia ndio imefika, na Mwenyezi Mungu atujalie tuianze hafla hii kwa salama na tumalize kwa salimina ya rabbal alamin. Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote walioacha shughuli zao wakaja kujumuika na sisi kwenye msikiti wetu huu, waliotoka mbali sehemu tofauti. Si lengo lingine lililowaleta hapa ila ni kushajiisha kwenye mambo yetu haya ambayo ni mazuri yalioadhimishwa na Uislamu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nawaambia nyote karibuni. Barnamiji hii kwa ada na desturi tulivyoizoea, twapenda kuifungua hafla kama hizi zikitokea kutanguliza kitabu chetu cha Qur'ani takatifu, kwamba itasoma Qur'an ndio ufunguzi wa hafla hii ambayo itasomwa na kijana wetu Misbah Yusuf. Vile vile kutakuwa na kalima ambayo fupi, nasaha kwa anayeoa na wale ambao hawajaoa, na vile vile waliooa naye mwenyewe kutoa nasaha pia. Si mwingine ndugu yetu kipenzi chetu Al-Akh Yusuf Abdi Yusuf. Vile vile kitoka hapo khutba ya nikaha itasomwa na shekhe langu au mwalimu wetu Ustadh Muhammad Umar, na baadaye kufungisha nikaha na kadhi wetu Ashbal, na kuhitimisha kwa dua ambayo kwa tashrifa na taadhima tutampa shekhe wetu, alimu wetu, mzee wangu mwenye baba insha Allah taala. Kwa hivyo naomba biidhnillahi alkarim tuweni na utulivu wetu kama kawaida, tuanze hafla hii bila kupoteza wakati. Karibuni sana, na msomaji Quran falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
خفتم ألا تعدلوا فواحدة فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ni vizuri na inapendeza unapopewa nafasi ya kuzungumza mbele ya mashekhe zako kutambua uwepo wao, bal hata kuomba ruhusa pia. Tumeona kutoka tulipokuwa ni wadogo, hata mafundi wa kawaida, sarimala, mafundi wa majahazi, fundi akimwona fundi mwenzake amwambia sumila, na ni mafundi labda uko kwenye level moja. Je, mwanafunzi kwa mashekhe wake eti nsimame hapa bila kulisema hili au kulifanya hili, kwa kweli itakuwa nimetoka kwenye nidhamu. Kuna alim wa Sharq Afrika Sheikh Ahmad Ahmad al-Badawi, Mungu amhifadhi, yuko hapa. Kuna mudiri wangu, shekhe wangu mlezi Ustadh Muhammad Umar Abdullah, na mashekhe wengine wengi na maustadhi. Hata kama hatuzungumzi, waniangalie tu, wanipe ruhusa mimi nizungumze. Nina imani. Tayib, jazakumullah khair. Bila ya kuyafanya marefu, leo nataka nizungumze mmoja katika yale anayohitaji Hawa kutoka kwa Adam. Na jambo hili moja vile vile analihitaji Adam kutoka kwa Hawa. Na kusudia Adamu ni bwana harusi au mabwana harusi au wanaume kwa ujumla, na Hawa anayemkusudia yani ni mke, yani mke anahitaji nini kwa mume. Sasa nitazungumza moja peke yake, na hilo moja nitatoa vipengele vitano. Nina imani bwana harusi akisikiliza haya na sote tulio hapa, kama hatutofaidika basi tutakumbuka. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Jambo ambalo ni la kwanza na lafaa lipewa nafasi ya kwanza analohitaji mke kutoka kwa mume ni ihtiram. Ihtiram sisi hutafsiri ni heshima, lakini ukienda katika lugha ya Kiarabu utafute asli ya hili neno, basi utapata wengi wetu ukimuuliza mtu kuheshimu ni nini, pengine ashindwe kukujibu pia kuheshimu ni nini. Anajua kumheshimu mtu, yani heshima ni moja katika zile qiyam za dini, nao ni kumqaddir mtu au kumthamini, ukampa value yake anaostahiki. Wewe ukisema mimi naheshimu wazazi wangu, ni kwa sababu ya kile cheo walichonacho wazazi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni watu unaowathamini, na kila unayemthamini wastahiki umuheshimu. Nafikiri tumeelewana maana ya kumheshimu mtu. Kwa hiyo ihtiram ndilo jambo la kwanza analohitaji mke kutoka kwa mume wake, na analohitaji vile vile mume kutoka kwa mke wake. Vipengele vitano hivi tutavieleza kwenye neno hili hili ihtiram, kwamba kumheshimu mke wako kwanza ni uheshimu ule ubinadamu wake, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Kilichotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala huna budi wewe kukitambua. Haifai ifikie kwa njia yoyote au kwa namna yoyote ile umwite mke wako Njoo hapa punda wewe au ng'ombe, msiniambie umezidi. Sijazidi, ni kweli wapo wanaume sampuli hii, humtukana hasa mkewe, mbwa wewe, na vitu kama hivi. Kwa hivyo heshimu kwanza ule ubinadamu wake. Aina ya pili ya kumheshimu mwanamke ni kuheshimu akili yake. Mwanamke ana akili kama vile ulivyo na akili, yuwafikiria kama vile unavyofikiria, hata endapo kwenye kufikiria mna tofauti. Wengi katika sisi huichukua hadithi fulani moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuielewa makusudio, na si kwamba makusudio yake hayakuelezwa na Mtume, yameelezwa, lakini kwa kutaka sisi tupate tabrir au nafasi ya kuweza kuwafanya wanawake tunavyotaka. Twasema kuna hadithi Mtume asema hawa wanawake akili zao mpunguani na dini yao ni pungufu, naqisatu aqlin wa din. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajakusudia zaidi ya kuwa ni watu wa kusahau. Ndipo ikawa katika mashahidi pasipopatikaniwa wanaume wawili, basi awe mwanamke na wanawake wawili, na sababu ni kwamba huenda mmoja wake akasahau, mwingine akamkumbusha. Na hii ndio maana ya kuwa akili zao ni punguani, lakini hajamaanisha Mtume kuwa hawana akili, wana akili pungufu. Na upungufu wa dini ni kuwa yeye katika kila mwezi hupata ada yake, akawa kwa muda fulani hawezi kutekeleza ibada fulani. Lakini baadhi yetu tukachukulia hiyo ndiyo njia moja ya kuwaponda wanawake, tukakosa kuheshimu akili zake. Mwanamke afaa kuheshimiwa. Kama wewe ni mume nyumbani, hata mnaposhirikiana kwenye mambo yenu mshirikishe. Unapopanga mambo yako hata ya kinyumbani, ya kazini, ya wapi, mshirikishe. Mwache atoe rai yake, kisha umwambie shukran mke wangu, lakini naona hii rai yako haitakuwa bora zaidi ya hili, lakini itakuwa umemuheshimu kuliko wewe utaniambia nini bwana, nyinyi wanawake hamna akili nyinyi. Heshimu akili yake. Tatu ni kuheshimu kiwiliwili chake. Kuheshimu kiwiliwili cha mwanamke, usimpige, si punda yule. Mwanamke hapigwi, na tuko wengi hapa mahodari, tafikiri mtu ni wrestling, si boxer. Mwanamke hapigwi. Wallahi, mwanamke akipigwa ana haki ya kwenda hata kwa kadhi adai talaka yake siku ile ile, aachwe. Ametoka kwao apata kila kitu, amekuja kwako ili apate utulivu na umpe kile ambacho kule kwao hapati. Hakuja kutafuta makonde na mangumi. Kwa hivyo kuheshimu kiwiliwili chake ni usimpige mke wako. Heshima ya nne, heshimu nasaba yake. Heshimu nasaba yake, awe aweje, uliamua awe ni mke, akakukubali yewe kwa ridhaa yake kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na wewe ukamkubali kwa neno la Mungu, amekuwa mke wako, hata awe atoke kwenye familia gani, huna haki ya kumwambia shukuru kuwa nimekuoa mimi, nyinyi huwa kuolewa na sisi. Shukuru sana, usifanye mambo hayo. Heshimu nasaba yake, heshimu kizazi chake, heshimu familia yake, na mwisho heshimu hisia zake. Sote tuna hisia, heshimu hisia za mwanamke. Maana kuheshimu hisia zake, anapopatwa na la kumhuzunisha, huzunika na yeye. Anapopatwa mke wako na la kufurahisha, furahi na yeye. Anapolia mbembeleze, umnyamazishe. Anapoumwa kaa naye umtibu. Anapokuwa na chochote, angalia zile hisia zake, uziheshimu. Mwanamke yuwalia, linalomliza kwako wewe kama mwanamume waona ni jambo halina maana, lakini kwa mwanamke kwa kuwa ni mwingi wa atifa, kwake lina maana. Usimwambie kazi kulia tu derea, utafikiri ni wale maatirisha wa Kihindi. Usimwambie hivyo. Kama huwezi kulia naye, mfute machozi. Sio amepata habari kwao amefiwa, wacheza game. Nani ankufa hivi? Pole pole, I'm sorry, uangalia TV yako. Hapana, heshimu hisia zake, huzuni yake, furaha yake, na hisia ile nyingine pia nao vile vile heshimu. Msitoe, msiwe haraka ya kuchukua mafundisho nusu nusu. Amelaaniwa mwanamke atakayetakiwa Na mumewe kitandani, kisha akakataa mpaka usubuhi, kisha wewe wamtupa mwezi miwili mitatu muulizi, kwa kuwa wewe ni mwanamume, wewe ndio mwenye hisia, yeye hana hisia. Kwani wewe ulimchukua kwenu kwenda kumfanya nini kule? Kumpapasa? Kwenda kumpa wali? Kwao wali akipata, kwao mapenzi akipata, kwao heshima akipata, kwako amekuja kutafuta kimoja tu cha kuwafanyeni nyinyi mutekeleze zile gharaiz kwa njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona wamtesa? Mbona huna subra wewe? Hodari kutoa mahadithi kwa yuwalaniwa mpaka usubuhi, na wewe wamfanya nini pale nyumbani unapomwacha mwezi miwili mitatu? Mwenyezi Mungu atujalie kwenye haya machache sote tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuwaheshimu wake zetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran akhi Yusuf, jazakallahu khairan. Allah jalie nasaha hizi fupi aliopewa bwana harusi na sote inshallah zitusaidie. Tafadhali ustadh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، الذي جعل النكاح من أطيب الحلال، وألزم الطاعة على النساء وأوجب القوامة على الرجال، فكل راع ومسؤول عن رعيته في كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه نعم السادة وخير الرجال، ما اجتمع اثنان وحسن زفاف وطاب وصال. نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya Abdulkadir bin Abu bin Ahmad Bwanafae,
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Ya Abdulkadir bin Abu bin Ahmad Bwanafae, zawajtuka wa ankahtuka Zakia bint Uthman bin Yusuf bin Ali al-Bashiri biridhaha wa idhni waliyiha bilmahri almuttafaqi alayhi.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaq alayhi.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in lahum biihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, haya yalofanyika humpa mtu awe atatatizika, na mimi nifanye kitu gani? Hata katika ile dua ambayo kwamba umewekewa, basi huwa pia mpaka uifikirie utaiita namna gani. Ndio likanifanya la kwanza nisiete dua kwa kuketi, niete dua kwa kusimama kwa ajili ya heshima yenu. Hilo la kwanza. Lingine, tumemsikia ndugu yetu Al-Akh Yusuf Abdi kwa kutupa kichache kilichokuwa kingi toka kutuonesha heshima kwa ulama, Mungu atujalie, na kwa walimu, Mungu atujalie namna itakikanayo. Mola akufanye mkweli kama ina lako la Yusuf, iwe ni Yusuf ayuha Siddiq, insha Allah taala. Ni kalima kichache kilichotukua mengi. Nimepewa nafasi kufanya dua kwa walosifu, tutampa dua mwanachuoni wetu, Mungu ajalie. Lakini mimi si mwanachuoni, na ni shida kupatikana mwanachuoni, sababu Mola ameweza kutuambia wama utitu min alilmi illa qalila, hamuna elimu nyinyi la chache. Lakini husnu dhanni, kwa dhana njema Mwenyezi Mungu atimize sote ambayo kwamba hatuisi chochote, Mola tufundishe na sisi chochote. Lakini naweza kunena heshima hii ni ya kupewa kusoma dua, ni kuthubutisha, watu tuambiane kweli, ni kuthubutisha mahaba yetu sisi masharifu wa riadha, mapendi yetu na ndugu zetu wa Bajuni. Hilo lashinda kunena mwanachuoni wetu. Hatuwezi kuyazungumza yote, lakini na nafasi ya kunena hakuna mwana wa riadha yoyote isipokuwa una mbegu yake kwa Wabajuni ya kuoana na kutangamana. Na hili ndio faida hizi nikaha kufanywa misikitini, za watu wakaonana wakakumbushana umoja wao. Sitaki kuambia muulizeni Habibi Said Ali na chundwa yake Wala sitaki kuambia muulizeni mwenye dini na kwake au mwenye khitami na kizingi chini yake au uhatimishe kwangu. Hapo ndio utaona mambo hapo. Kuandia rubu asoyua iye, bali kuandia Kiemboni na Ishakani na Kiunga na Ndau na Kizingi chini na Chundwa. Kaniulize huko, mwenye baba tu mwenyewe bwana mwane huyu, wengine wako hapa hapa. Tumetangamana na tumeoana kikweli kweli, hakuna mwana mmoja tulioana naye tukamtupa. Na nalinena hili pengine mwingine hunena hawa henda wakioa wakitupa vijana. Hakuna kijana alotupwa, na kama huko mtu asimame atuambie. Yote haya kwetu sisi ni wajibu tusimamie jambo kama hili, sio wanachuoni, lakini tangamano ambalo kwamba insha Allahu taala halitamalizika. Limeanza kwa wazee na kwa vijana na kwa waliokuwa kadha wa kadha. Kwa ajili hiyo mimi nikipewa nafasi ya kufanya dua, nimepewa nafasi katika jambo langu, na ule alonambia kesho mwenye goma liko asichelewe ayanione sura niloshika pirigo, kama mwiiva hiyo pirigo. Yote ni kutia nguvu mahaba na kupendana na kushikana. Mwenyezi Mungu atalidumisha pendo letu na nyinyi kwa jumla, bali na ndugu zetu wote Waislamu. Tuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu ajalie harusi hii iwe itaingia katika neno la Mola, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu atupe na sisi uimamu wa kuongoza haya tuliyoyasikia hapa leo na mengineyo insha Allahu Taala. Ajalie mkusanyiko hunu ni wa kutia hamu wengine ambao kwamba hawasikilia hapa waliposikilia bwana harusi wetu huyu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama taslima. Mwenyezi Mungu ajalie baraka katika tangamano hili, alipe mafanikio, awatilie masikizano mema, zipatikane mbegu njema na wasaa uliokuwa mwema wa kuweza kutekeleza haki za mume kwa mke wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nafikiri tumehitimisha kwa njia nzuri zaidi yaliyosema na wote mpaka kumalizia mzee wetu. Sisemi tena alimu wetu, nitasema mzee wetu sasa. Barakallahu fik. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe furaha zaidi. Tuendelee na subra kidogo inshallah. Wenye tabarruk harakisheni inshallah. Waandazi tunawasubiri nyinyi. Waandazi tunawasubiri nyinyi mumalize, na inshallah kahawa iko nde. Nikirudi tena kwa mara nyingine kwa niaba za pande mbili, ndugu yangu Abu Ahmad Bwanafae na Asmani Yusuf, kuwapa shukurani za dhati, kuambia asanteni, na kwa kiasi kikubwa tutakachowashukuru, lakini haitofika kusema zaidi neno lake jazakumullahu khairan, tibtum wa taba mamshakum. Assalamu alaykum warahmatullah.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.